Happy today, we are happy today to be at Haji Girls. Happy today, happy today, we are happy today to learn at Haji Tosha, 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 tosha.
Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kufika kwa mkutano huu wa leo. Maombi yangu ilikuwa inaenda kwa watu wa CDF, maofisas waliokuja leo kutusaidia katika mabursary na kuweza kuwagawanyia karibu 100% ya wanafunzi katika Yusuf Haji Girls Secondary School. Tunawashukuru sana. Mbeleni tulikuwa tunakaa tu nyumbani sababu ya school fees. Tunaambiwa one week tukuje first week, lakini most of our parents ajili ya fees alikuwa tunakaa tu nyumbani. So since tumesikia kwamba Honorable Abdi Ali Abdi, yani I mean Sheikh, aliweza kutujulisha kwamba education imekuwa free in Ijara constituency. So sisi tulisikia raha sana. Most probably wanafunzi wote first week tulikuwa asilimia kasoro wale form 1s, wanafunzi wote from form 2 mpaka hadi form 3, form 4 tulikuwa tumeadmit shule earlier. So walimu wetu pia walikuwa wanafurahi kwamba wanaweza kumaliza hiyo syllabus ya hizo class so that form 4 wapate wakati wa kujisaidia, so that wanaweza improve katika hii mean grade yetu ya KCSE. So kwa ombi langu tunaomba watu maofficers kutoka CDF tunawakaribisha tena Haji Girls, na tunaomba mkuwe na tabia ya kuja kutuvisit sisi wanafunzi wa Yusuf Haji Girls so that we can get mnaweza tumotivate ili wanafunzi pia wakue kwa wajue kwamba tuko na support, tunasapotiwa na CDF so that pia sisi tunaweza kuwa na hiyo mentality ya kuwork hard so that we can achieve our goal, so that we can be again like nani Sheikh.
Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, alhamdulillah. We thank Allah to give this golden opportunity from Sheikh or Abdi Ali, Abdi Ali Abdi. Alhamdulillah. In Yusuf Haji Girls, we have a good sponsorship from Abdi Ali Abdi. Alhamdulillah. Tusaidia kutulipia school fees. Tunawathank Mungu awapee for long life, muishi vizuri. Pia muendelee kutulipia school fees hivyo. Some of us background we have difficult to pay school fees.
I thank Allah for this opportunity today. Nawashukuru CDF leo. Mbeleni hatukuwa tulikuwa tunalipa fees. Kwanza mimi so class 8 nimemaliza nini sikuwa nalipa fees. Nashukuru leo kwa hapa Haji Girls CDF wanalipa fees. Thank you for that opportunity and thank you for God. Leo Sheikh Abdi Ali Abdi na leo namuombea Mungu for this opportunity to give us form 1 na form 3 na form 4. Muombe Mungu kwanza.
So this is a golden opportunity from CDF office. It has never happened, isn't it? Have you ever seen a CDF team coming to the school giving you bursary forms? Mjaze, mrudishe. Have you ever seen? Vitu zilikuwa zinafanywa wapi? Kichini chini, isn't it? But this one for our area MP, that is Abdi Ali Abdi Haji Sheikho, he is very clear. Hakuna kitu kichini chini. Are we together? Kila mtu atalipiwa school fees. It has never happened that free secondary education in Ijara constituency. How many MP wamepita? Si ni wengi? Have you ever had free secondary education? No. This is the first one, and the way they are serious, I can see they are very much serious. Na watafanya inshallah. Tuwaombee Mungu sana and remember.
Kuna kitu moja imebaki kutoka kwenu. What? Now that your fees is being catered for, unaambiwa free secondary education, unafaa ufanye nini as a student? Msome, si ndio? Because there is no time to waste. Ati unafukuzwa school fees, like the head girl has said. And I remember the first opening of the school, the first week, tulikuwa tunarudisha wanafunzi with their parent walete school fees. Mwanafunzi anaenda anakaa like 2 weeks, 3 weeks nyumbani, baba ama mama atafute kitu kidogo ndio arudishe. Saa hizi hakuna, si ndio? So wasichana tunawaomba msome vizuri. Are we together? You put extra hard work so that you won't give us, don't disappoint us, don't disappoint the Honorable and Abdi Ali Haji Sheikho. Nataka akikuja Masalani akuje Haji Girls, because mi namwombeanga kila mara, because girls are always vulnerable. Wasipolipiwa school fees, mama anasema anaenda wapi? Anaenda kuolewa. Saa hizi hakuna kitu kama hiyo, si ndio? Si tumeshukuru? Pia nyinyi muombe. Sasa you put a lot of work in your classwork. Msome vizuri, don't waste your time. Remember, we always say you are here for a season and for a reason. Please work hard now that there is no fees ambayo unafukuzwa.
We, the team of CDF, we just came just only to implement the policy of the Honorable Abdi Ali, as you have been told. Our request. My name is Abdi Isaac Ali. I'm a CDF committee member representing Ijara Ward. Mine is to say we just want to implement what the Honorable Abdi Ali has said, the policy he laid to the people of Ijara. What we want is the assistance from the parent, teachers, and the students. If you assist us by filling that form, attaching the requirements, we will implement everything by 100%. What we want from you as a student is just to have concentrate on your learning activity only. Iko kitu ingine? Si ni kusoma tu. Kama unalipiwa school fees unakusoma. Mbeleni watu hawako wanasoma. Mwalimu alikuwa amesema nyinyi wasichana mko vulnerable. Yes, we know. Lakini mnatakikana mjue ya kwamba you are able than boys. Nowadays you are so much able than boys. You are very disciplined many people. Si ni kweli? You are the most disciplined people. Msijidharau, msijiweke chini, msome na mshinde. Na tunajua kwamba katika Ijara the most disciplined school ni Haji Girls, si ndio? Si ndio? Na sisi hata mheshimiwa atafurahi kama mtaperform na mtakaa mzuri, hamkuchoma dormitory, si ndio? Mlichoma dormitory wakati wa kuchoma madormitories? Mwalimu? Hawakuchoma, si ndio? Hiyo peke yake iliwapatia nyinyi credit ya kuwa disciplined students, si ndio? So mkae hivyo na inshallah we will work hard, we will assist you and take it the assistance. Thank you very
Hamujambo, mwanafunzi wa Haji Girls. Leo sisi kama CDF team tumewakujia hapa kuwashuhudia ya kwamba ile free education, free secondary education yenye mheshimiwa aliwaambia tumewafikisha. Mumepokea? Mumepokea? Sisi tumewakujia in both office. Tuko na ofisi ya MP mwenye ana represent anaitwa Musa Abdi Dakane. Kuna ofisi ya CDF yenye sisi pia tuna represent. Nataka niwahakikishie ya kwamba school fees yenu tutawalipia. We are very serious in your school fees. Nilikuwa nasikia msichana alisimama hapa aliongea akirequest ya kwamba tuwafikiange. Nataka niwahakikishie mkipata, kila mtu akipata A, mtatupata hapa, tutawakujia. Sawa sawa. Nataka kila mtu apate A, at least wenye wako na excuse ndio at least wapate B.
Lakini tunataka kila mtu apate A. Saa hizi tunalipa school fees yenu. Hakuna excuse yenye mnaweza kuwa nayo, si ndio? Mubaki kwa class usiku na mchana, msome vizuri. We are not in politics right now as we are here. Eh? Tumekuja kuwasaidia. Tunataka nyinyi pia mkuwe kwa class zenu, msome vizuri. Kila mtu ang'ang'anie vile anaweza pata A. At least hata sisi tutasikia vizuri. Sawa sawa? Kila mtu hapa next time, next year mwalimu, kila mtu akipata A, mimi Musa mheshimiwa tutajaribu kukuja hapa. Sawa sawa? So tunataka kila year mupate A. Mupite vizuri. Hiyo ndio tunataka. I know there is indivisibility of animals outside there. Hakuna songo ya ng'ombe, si ndio sahi? So tunataka msikutane na shida, tunataka msome vizuri. Hii opportunity sisi hatujawahi pata in our time. Naona mko na nidhamu vizuri, you people are very neat, mmetukaribisha vizuri, asanteni sana. Walimu pia tunawaambia asanteni sana, mmetukaribisha. Tunataka kuona Haji Girls wakipata A kila mara. Kila mara A. Sawa sawa? Asanteni sana.